Hali ya huzuni imetanda katika kaunti ya Nyeri pamoja na taifa zima la Kenya kufuatia kifo cha Gavana Nderitu Gachagua. Gachagua aliaga dunia hii leo Ijumaa saa 8 usiku wakati akipokea matibabu ya ugonjwa wa saratani katika hospitali ya Marsden jijini London nchini Uingereza. Gavana huyo mwenye umri wa miaka 64 amekuwa akiugua kwa muda mrefu, hali iliyompelekea kulazwa Uingereza kwa miezi miwili mwaka 2015, huku akikosa kuhudhuria mikutano muhimu ya kisiasa ikiwemo ya Rais Uhuru Kenyatta mnamo mwezi wa Machi. Kwa muda mrefu wadhifa wake umekuwa ukishikiliwa na naibu wake Samuel Wamathai. Nderitu ambaye aliwahi kuhudumu kama mbunge wa Mathira ni gavana wa kwanza kufariki akiwa mamlakani. Gavana Gachagua alizaliwa mnamo tarehe 29 mwezi wa Julai mwaka 1953. Ni gavana wa kwanza katika kaunti ya Nyeri na naibu wake Samuel Wamathai waliochaguliwa kupitia kwa chama cha GNU kiliomo ndani ya Jubilee. Amekuwa akihudumu katika baraza la magavana kama mwenyekiti wa kamati ya kilimo.
So I'm here now in another capacity. As you know, I'm the chairman of the Agriculture Committee in the Governor's Council, in the Governor's Council. I know this is not as exciting as pouring alcohol and nini nini, lakini it is important for the country to make sure.
Gachagua ni msomi mwenye shahada ya ujenzi katika chuo kikuu cha Nairobi, na wakati wa tamu yake gavana huyo alikuwa ameweka mikakati thabiti ya maendeleo ikiwemo elimu, kilimo na miundo misingi. Mnamo mwaka 2016, Gavana Gachagua aliponea chupuchupu kung'olewa mamlakani kutokana na hoja iliyopendekezwa na bunge la kaunti.
And we want to express our disappointment. There is a lot of resistance from
hoja iliyomfanya kufika mbele ya kamati ya Seneti. Hoja ya kumng'atua Gachagua madarakani iliungwa mkono na wawakilishi wa wadi 32 kati ya 46. Alipofika mbele ya Seneti, Gachagua alijitetea dhidi ya madai ya ufujaji wa mali ya umma. Wawakilishi wa wadi walimshutumu Gachagua kwa ufujaji wa mali ya umma baada ya takriban shilingi milioni 800 kupotea.
Mr. Speaker, been before this House on two occasions, one on my own volition, when I appeared before the Committee of Finance chaired by the Honorable Billow Kerrow, seeking assistance from this House. I have been before the PAC of this House without any coercion from this House.
In support of the said resolution of the County Assembly.
That is not even good enough.
That's not good enough for you.
Yeah, because normally it should have been a declaration under the Oaths and Statutory Declarations Act.
Gachagua ameacha mjane Margaret Nderitu. Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wengine wa upinzani wakiongozwa na kinara wa CORD Raila Odinga ni miongoni mwa wale waliotuma risala za rambirambi. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.